Karibu Tuzo Online.
Sisi vidume tunapiga soka. Baba, kuna penalti pale kaka. Mimi mpaka goli la penalti pale. Magoli yangu yote mita 200 imo, mita 300 imo. Zile ndo blockbuster one misery. Unaambia zile zinaitwa long rangers. Zikikukuta ole wako golikipa udake kaka. Kwa hiyo sisi Yanga mpaka sasa hivi tunaenda tunaiombea timu yetu isafiri mpate ila Al Hilal. Dua zitaenda kule kule, mzimu ya mkwao itaenda kule kule. Tunaenda tunamgaragaza ule Al Hilal kule kule nyumbani kwake. Baada hapo tunakuja tunamalizia mechi yetu hapa tarehe 19. Sasa leo nimepiga Mazembe na shoga yake mtoto wa Mudi. Maana mtoto wa Mudi mchana limetamba sana, anasema anakuja kumunga TP Mazembe mkono. Sasa naweza nikasema leo nimepiga paka mpaka lomfuga. Ya hii ndio Yanga kaka baba hii.
MZEE Utopolo, unaona Kibwana?
Kibwana kwanza, na ndio maana wakati naanza rais yoyote Tanzania nimekwambia sanamu la Modric nataka niende nikalijenge pale kwa mkoa wa Iringa, kwa sababu anachonifurahisha la Modric kwamba mchezaji anayejituma anakwenda namba 1 au kikosi cha namba kipindi cha pili dakika 46 mchezaji anakwenda kuingia ndani ya sabu.
Bila chai imekubali.
Kwa hiyo habagui, hataki kuangalia sijui mchezaji star, anaangalia mchezaji anayejituma. Kama unaona kina Shua Boy, kina saulika, kina Kibwana alikuwa amesaulika. Hebu angalia Kibwana anavyokichafua kule. Yaani pale kakosekana leo mtu huyo hawa mawili. Kakosekana Chama, kakosekana na rafiki yangu mtani wangu Mluguru yule nani Mkude. Kwenye mechi ya TP Mazembe, nani wale Mamelo alikichafua Mkude. Ala la la. Leo ndo kakosekana. Kwa hiyo sasa mimi mpaka sasa hivi rais yoyote Tanzania, wazungu wanakuambia game is over. Mechi imeisha, tumeondoka na pointi 3. Wale walikuwa wanatakia mabaya. Kaka, hilo dua la kuku kwa mwewe kaka. Wanaume tutaondoka na pointi 3. Robo finali wananchi mnaiona muioni?
Utopolo, mbona hujiamini bwana, unaongea huku na nyuma unataka kutoroka.
Nani mimi? Unajua bwana la kama unajua la kama hizi.
Sogea mbele basi. Kaa utulie, unataka kutoroka hapa.
Unajua mimi rais yoyote Tanzania kuna mizimu ujue hapa, unajua inani push push hivi.
Ndio inakurudisha nyuma.
Unaona, wewe unaona na nini hapa? Leo nilikuwa nimejiandaa kwa kila idara, maana nilijua kabisa TP Mazembe watakuja na ukinyemba kutoka Kongo kule. Na ndio maana leo nilitembea na babu pamoja na bibi. Na ndio maana kipindi cha pili kuna mchezaji wao aliingia kana mwaga mwaga madawa pale nani langoni pale. Nikamwambia bibi kanifanyie mambo. Unaona nimefanya mambo, unaona tumeondoka na pointi 3 muhimu. Jamani kuna goli la penalti pale ndugu zanguni. Jamani unaona kuna mtu analalamika ndani. Jamani kuna kiti leo. Hii ndio timu ya unaona TP Mazembe walifanyaga vurugu kwao. Leo jamani tumewabukuza sisi mashabiki wa TP Mazembe. Mazembe na shoga yao kuna mtu tumembukuza jamani. Kwa hiyo timu yenye amani duniani. Kwa hiyo mpaka sasa tutachukua milioni 30 za mama. TP Mazembe tumeangalia kwa ametufanyia sana vurugu. Hii nchi ya amani yani tunakudunda hata ulodungwa yani unabaki unafurahi. Nenda TP Mazembe ukaona unaburudika ndani huko. Yani lakini naye mwenyewe anaburudika burudika. Toto la Mudi lilikuja kumuunga, limetoka na aibu yake. Sasa unakuja kumuunga mkono TP Mazembe. Ukimwangalia TP Mazembe ni Ken Gold wa tupu, utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Angalia ile mechi ambayo amecheza kule kwao kule. Nikajua kabisa hao ni Ken Gold anaoishi nani Kongo hawa. Leo utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Angalieni ananichokoza mimi, ananifunga na goli lake la maisha nikombolela butoo kwa wenzia. Usiombe mchokoze mwananchi mwenye hasira kali. Baba nani kaondoka na pointi 3 muhimu. Hii ndio Yanga winome, Yanga wiyangasule kaka.
Robo finali ipo?
Unapiga robo finali rafiki yangu. Mimi mpaka sasa hivi tayari nakwenda kibabe kule kwa nani kwa watoto wa Ibenge wale. Swali nipige hapa. Sasa nakwenda kule no street not surrender. Naweka bunduki kwamba wewe Al Hilal ndio ulionipiga mimi, ulinipiga risasi kichwani. Bahati mbaya sasa sikufa. Nimeweza swalini nimepona. Narudi msituni. Al Hilal yule kwake naenda na mdunda kule kule. Baada hapo na pointi zangu 7 mimi. Kidume cha geuka. Nakuja kumalizia mechi yangu tarehe 18. Kuda dade.
Mwarabu sasa huyo, Mwarabu sasa.
Mwarabu yule not street not surrender. Yaani yule Mwarabu atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Baba hili chocho apitaje pita lazima ule sababu kaka. Baba mimi na mizimu kama yote ya mtu abanu mkwawa mimi. Na maana yeyote anayekuja kwa mambo ya ukinyemba namshughulikia mimi. Yule mwaribu am coming. Eh bwana uwanja machinjo. Halafu nyinyi waandishi wa habari, hivi mmemuuliza TP Mazembe baada ya kukataa lile gari tulompa pale airport jana, mmemuuliza ni kwa nini?
Bado.
Sasa lile gari amekataa, gari ndio cheza jamani. Sasa hebu muangalie alivyokuwa mzembe naye. Na ndio maana anaitwa mzembe. Hebu anakataa gari, uwanja na ukubali. Hivi sasa na mtu anakuja nyumbani kwako, anakataa kukaa sebuleni, anaingia chumbani.
Sasa kafanya nini sasa? Yeye muone kama huyu ni mzembe. Yaani anakataa gari uwanja na ukubali. Alafu sasa na mtu anayekuja kwako anakataa kukaa sebuleni anaingia chumbani. Sasa kafanya nini hapo? Kwa hiyo mzembe ni mzembe kweli kweli. Nimejikumbushia magoli yangu ya kipindi kile ya kombe la shirikisho.
Kiwango cha Clement Mzize mzee wa Utopolo, magoli mawili kambani.
Kwanza sema hivi, naona mdogo wako anafanya nzuri, ni mwewe mwenzangu. Watu wengi wanasemaga Clement Mzize, wanazungumzaga anasema ni mtu wa Tanga. Ala, unatanisogelea hapa. Maana ningeenda kule na nilijua mpira bado unaendelea kule. Maana Clement Mzize watu wengi wanasemaga ni mtu wa Tanga. Yule ni muhehe mwenzangu anatokea pale nani pale? Anatokea Iringa mjini pale pale Sakalilo. Kwa hiyo yule ni muhehe mwenzangu, steka la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo lile dogo langu lile na ninavyoliona litafika mbali sana. Na mnakumbuka alipataga ofa alikataga ile ofa kwa sababu anajua kabisa Yanga hiki ni chuo, ukiondoka unakwenda kufulia. Na ndio maana mpaka sasa hivi Clement Mzize ukimwangalia unaona ni Ronaldo mtupu. Kwa hiyo utofauti Clement Mzize, na ndio maana hata waandishi wa habari mnavyomfananishaga Clement Mzize na lile bouncer lao lile, mnakosia heshima mpira wa Tanzania ndugu zanguni. Yaani Clement Mzize mfananishe na lile bouncer lao ndugu zanguni. Hebu tuacheni kwanza jamani. Hii ndiyo Yanga bwana. Hakuna kama Yanga, hakuna kama Yanga. Bwana, kwa raha zetu.
Unawaombea ndugu zako pia washinde kesho.
Mama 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 mama. Tena hilo kaka, yaani usiombe kaka. Kama leo alipokuwa ananiombea leo aliungana na shoga yake nani huyo? Ah, nani? Azam hawa nani hawa? Mazembe keiwa. Sasa nimepiga Mazembe na shoga yake. Sasa kesho unaona mimi tayari nishamaliza, nishachukua pointi 3 na magoli yangu matatu. Si ndio hivyo bana? Sasa kesho nakaa kwenye kibanda kwa raha zangu nakunja 4, namuombea mabaya apigwe 7. Yaani tena hizo 7 atolewe kabisa kwenye mechi za kimataifa, wamgudulie mbali nje. Uzalendo mimi sinaga kaka.
Nyama afungwe 7 na yule ambaye alimfunga hapa.
7. Ndugu yangu, toto la Mudi kama litacha kubebwa, haki ya Mungu linapigika mpaka mnaliona Ken Gold watupu wale. Angalia kwenye mechi alocheza na yule Mwarabu bila mbeleko lolozi Mwanda, mtoto Mudi alikuwa kando hapa. Na ndio maana ukiangalia hata mechi yao ilivyoisha, vita kutembea vitu. Ndio maana kwenye mechi ukija andaa kabisa element ya bodaboda, maana mpira ukiisha utasikia viti huko. Bwana, leo kuna viti vimetembea ndani huko. Tunaona mpira umeisha salama salimina, watu wana mama refa wanaanza kuondolewa na walinzi. Why? Mpira amani kama hivi, mpira isha tunapiga interview kama hivi, tunatoka zetu nyumbani. Sio mpira tena mnaanza kurushiana vitu. Why? Kwa nini kaka? Kwa hiyo mimi kesho namwombea mtoto wa Mudi apigwe 7. Na maana si yupo ugenini mechi mbili kule. Naomba mechi ile apigwe ya kesho apigwe 7 na mechi inayofuata apigwe 7. Likija hapa na manundu kila sehemu na hapa lije lipigwe, waligudulie mbali nje. Lakini mimi uzalendo imekuwa timu ya taifa.
Somo la uzalendo ulitaki kabisa.
Wahe, tunakwambia kila munu itwi kumsigo gwako kaka. Kwani imekuwa timu ya taifa? Sasa mango mekundu wale, wewe nchi yetu ina bendera nyekundu kaka. Haina bendera nyekundu kaka. Kwa hiyo sasa kila munu itwike umusigo gwake. Nikiwa kama rais wa yote Tanzania namtakia mabaya kesho afe. Tena 7.
1, 2,
3, 4, 5, 6, 7. Wiki zima Jumatatu mpaka Jumapili kaka. Yaani mimi nakwambia likidundwa hizo 7 na litolewa kimataifa, nachinja mpaka kuku mimi kaka. Lipigwe.
Bwana uendelee kusherehekea.
Bwana, maisha mema kila la heri. Dar es Salaam Yanga kumfuata Al Hilal.